Amewashutumu viongozi walio uongozini kwa kukosoa serikali ya Rais William Ruto, akisema kuwa wao ndio wamefeli kutekeleza wajibu wao. Akizungumza kwenye ziara yake ya kusaka uungwaji mkono katika azma ya kutoa uongozi wa kaunti ya Bungoma mwaka 2027, Barasa amesema kuwa ni wajibu wa kila kiongozi kufanikisha maendeleo baada ya kuchaguliwa. Aidha, amempigia debe Rais William Ruto kutoa muhula wa pili kwenye uchaguzi mkuu ujao ili kuendeleza maendeleo nchini.
Mjumbe Bishop amefunganisha watu ndoa, amefanya harusi. Bishop amechukua msichana, amechukua kijana, wamevalishana pete, halafu wamekwenda nyumbani kwao kulala. Halafu kijana badala ya kulala kwa kitanda juu, na msichana analala chini ya kitanda. Wewe unalaumu bishop, unalaumu mwenye kuwafunganisha ndoa. So wale wenye wanasema ati rais yetu William Ruto hajafanya kazi, hao ndio wenye kulala. William ni kama bishop ya kufunganisha watu ndoa. Akikufunganisha ndoa, alafu kama wewe ni mjumbe unashindwa kumtukana, unalala chini ya kitanda, maendeleo ya kuja kwako, hiyo si ni shauri yako. Sisi kila mahali tumesema William Ruto apewe nafasi nyingine akuwe rais wa nchi ya Kenya. Kweli si kweli? Pia nyinyi ni watu ya two term. Nione watu ya kusema William apewe William two term, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Kwa sababu kama wewe ni kijana umepewa msichana halali na wazazi yake, unaenda naye nyumbani, alafu unaanza kukunywa pombe, unakosa kufanya kazi, unalala chini ya kitanda, unalala kwa wamboi, kwa landi huko kwa barabara. Hiyo huwezi laumu bishop. Kazi ya bishop ni kufunganisha ndoa. Bishop ashawafunganisha ndoa, wewe mwenyewe ni kupanga kama kitanda ikuwe karibu na dirisha, ikuwe karibu na mlango, ama ufunge juu ya nyumba uweke mattress chini, ni wewe mwenyewe ndio mwenye kuamua. Ama namna gani? So 2027 ikifika, William Ruto two term. Ama namna gani? William Ruto ngapi? Two term. William Ruto ngapi? William Ruto, William Ruto. Nione watu ya two term ya William Ruto, two term ya William, two term ya William.
Na kwa sasa.